Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, sisi tuko live na tuko hapo kwa lengo moja tu la kuzungumza na wewe lugha moja pia ya kimichezo, pata kufahamu nini ambacho kinaendelea. Nazungumza katika medani za kimichezo na taarifa kuhusu ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo kimsingi ligi ya mabingwa barani Ulaya inakwenda kuingia hatua ya 16 bora. Hii ni mara baada ya hatua ya makundi kukamilika na timu 16 kupatikana ambazo kimsingi zimetinga hatua hii ya 16 bora kabla ya kuwatafuta washindi ambao watacheza michezo yao katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na hatimaye katika mchezo wa fainali. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na draw yake inafanyika lini, vipi, ili upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Karibu sana tuzungumze michezo. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka taarifa zetu bila shaka yoyote. Sasa hatua ya 16 bora draw yake itafanyika leo Disemba 18, 2023 majira ya saa 8 kamili za mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Na michezo ya mkondo wa kwanza hatua 16 bora itafanyika kati ya Februari 13, 14, 20 na 21, na ile michezo ya marejeano kwa maana ya mkondo wa pili ni kati ya mwezi Machi 5, 6, 12 na 13 mwaka 2024. Sasa draw inakwenda kufanyika, inafanyika vipi na hizi timu zinapangwa vipi katika yale makundi? Basi mimi niko hapa kukufahamisha pia kuhusiana na hilo. Tayari UEFA ameweka bayana kuhusiana na poti mbili, kwa maana kuna mapoti mawili hapa, poti A lakini pia poti B ya hizi timu. Tafsiri yake ni kwamba timu zilizoko kwenye poti A haziwezi kukutana, sawia pia na timu ambazo zipo kwenye poti B pia nazo haziwezi kukutana katika hatua hii ambayo inaenda kufanyika, kwa maana hatua ya 16 bora. Kwa hiyo draw inakwenda kufanyika katika msingi kama huo. Sasa kwenye poti hizi, poti la kwanza lina zile timu ambazo zimefanya vizuri na zile ambazo zimemaliza nafasi ya kwanza kwenye makundi. Kwa hiyo zilizomaliza nafasi ya kwanza haziwezi kukutana na zilizomaliza nafasi ya kwanza. Badala yake waliomaliza nafasi ya kwanza watakutana na yule ambaye amemaliza nafasi ya pili katika kundi lingine. Yaani hamwezi kukutana mliokuwa kwenye kundi moja hatua ya 16 bora. Lazima iwe ni timu iliyomaliza nafasi ya kwanza kundi lingine na nafasi ya pili pia kundi lingine. Sasa timu ambazo zimemaliza nafasi ya kwanza ambazo zipo poti A ni Arsenal, Atletico de Madrid, Barcelona, FC Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Manchester City, Real de Madrid na Real Sociedad. Hizi timu zote haziwezi kupangwa pamoja katika hatua ya 16 bora. Lakini pote la pili ni zile zilizomaliza nafasi ya pili: FC Copenhagen, International Milan, Lazio, RB Leipzig, Napoli, PSG, Porto na PSV Eindhoven ndio timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili katika makundi yao yale yaliyomalizika, kwa maana yale makundi ambayo kimsingi wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba inawezekana Arsenal wakapangwa na miongoni mwa hizi timu katika poti la pili, pengine wakapangwa kucheza na timu kama Napoli, timu kama RB Leipzig wanaweza wakakutana kwenye kundi moja, ama PSG wakakutana kwenye kundi moja na mazingira mengine kama hayo, ama pengine pia hata kwa timu kama Bayern Munchen wanaweza kukutana na timu nyingine za poti B ambazo ni Inter Milan, Lazio, RB Leipzig, Napoli, PSG, Porto, PSV Eindhoven, lakini hawawezi kukutana Bayern na FC Copenhagen kwa sababu walikuwa kundi moja. Kwa hiyo hawawezi kukutana katika hatua ya 16 bora. Unatamani timu gani icheze na timu gani katika hatua hii ya 16 bora? Komenti yako ni muhimu sana, weka chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.